Ninawasalimu katika jina la Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Una heri wewe ambaye umepata nafasi jioni ya leo kufika katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Ninajua wengi walitamani lakini wanazuiwa na maisha ya dunia ya leo. Nami ninayo furaha, naona mabibi harusi wawili wako pamoja nasi. Hongereni sana na kanisa la Bwana, hongereni kwa siku njema ya tarehe 2 mwezi huu wa 5, ambao ilikuwa ni siku njema iliyong'ara yenye utukufu wa Mungu. Huyu Yesu Kristo aendelee kutuwezesha katika kumwelekea yeye na kutenda mambo makuu kwa ajili ya utukufu wake. Jioni hii ya leo tunaendelea na masomo ya siku za mwisho, na tumekuwa tunaiangalia dhiki kubwa. Tuliona namna dhiki kubwa itakavyokuwa, mateso ambayo mwanadamu atayapata wakati huo, baada ya kuwa kanisa la Yesu Kristo ama watakatifu watakuwa wamekwisha nyakuliwa. Ni katika kipindi hiki cha dhiki kuu ambapo Biblia inasema yule mpinga Kristo atathibitika. Maana hata sasa roho ya mpinga Kristo ipo na inatenda kazi. Lakini katika kipindi cha dhiki kuu yule mpinga Kristo atathibitika, ataonekana, atajulikana katika mwili. Kwa hivyo leo ninaomba tuangalie mpinga Kristo na nambari yake ama utambulisho wake wa nambari 666. Haleluya. Kwa hivi leo tuangalie mpinga Kristo na nambari 666. Huyu atathibitika. Huyu atathibitika wakati wa dhiki kuu. Naomba kwanza tujue ya kwamba mpinga Kristo ni roho. Ni roho ya shetani. Na tujue ya kwamba mpinga Kristo ni mtu. Kwa hivi sasa ipo roho ya shetani ambayo ni mpinga Kristo. Lakini wakati wa dhiki kubwa haitakuwa tu roho, yupo mtu mwanadamu atakaye kuwa anaitwa mpinga Kristo. Huyu ndiye atakaye tawala dunia. Kwa hivi atajulikana kwa majina yake ya asili, lakini atajulikana kwa jina la cheo chake, yaani mpinga Kristo. Lakini ningependa tuone atatoka wapi. Huyu mpinga Kristo atatoka wapi? Biblia inasema Atatoka Rumi. Sasa utaniuliza, umeitoa wapi kwamba atatoka Rumi Katoliki? Haleluya. Nami naomba niseme jambo hili muhimu ya kwamba ninapohubiri Injili wakati huu, mimi kama mhubiri wa Injili ninahitaji kuambia watu kweli ya neno la Mungu. Maana mara nyingi tunawahubiri watu wanaomwamini Yesu Kristo. Wanamwamini Yesu Kristo lakini hawajaokoka. Wanasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Wanakiri ya kwamba alikufa na kufufuka, lakini hawajaokoka. Tunawahubiri watu ambao wanamwamini Yesu Kristo na wanaingia katika madhabahu, lakini madhabahu hizo ni madhabahu za kipepo, ni madhabahu za shetani. Kwa hivi ikiwa mimi ni mhubiri wa injili ya kweli, lazima niwaeleze watu ya kwamba huwa wanaingia wakitaka kumwabudu Mungu aliye hai, wakitaka kumwabudu Yesu Kristo, lakini wanaingia katika madhabahu za kipepo. Ninajua ipo hekima ya kidunia, najua ipo hekima ya kwamba unatukana dini za watu, lakini mimi niliye Yesu Kristo ni vema niseme lile lililo kweli, maana sitaishi milele hata hivyo. Kwa hivi lazima tuwaambie wale ambao tunawaona wanaingia kwenye madhabahu, wanadhani wanamwabudu Mungu wa kweli, kumbe wamepotea. Naomba tuiangalie ndoto ya Nebukadneza. Tunaanzia hapo. Ndoto ya nani? Nebukadneza au Nebukadreza, vyovyote unavyoweza kusema. Katika Danieli 2, tuanzie mstari wa 31, tuone tutaishia mstari wa ngapi. Haleluya. Tuna microphone? Hatuna microphone, pengine sijui nisome mwenyewe. Microphone zipo, lakini naomba mtu anayesoma na usome vizuri. Tuiangalie ndoto ya Nebukadneza. Basi msomaji mmoja afungue Danieli 2:31 na msomaji mwingine afungue Danieli 5:25. Biblia inasema Nebukadneza aliota ndoto, wachawi wenye hekima wa Babeli walishindwa kuifasiri, na ndipo Danieli mtu wa Mungu alipo kwanza mkumbusha Nebukadneza ndoto aliyoota, maana aliisahau. Na baada ya kumkumbusha ndoto aliyoota kwa kuambiwa na Mungu, akampa tafsiri ya ndoto. Ndoto hii ndiyo inayotupa picha ama inayotuonyesha kabla Yesu hajarudi mara ya pili duniani kuweka ufalme wake wa milele ama kiti cha enzi cha Daudi milele. Ni nani atakuwa anatawala dunia kabla Yesu hajarudi mara ya pili? Ndoto hii ina tafsiri hiyo.
Danieli 2 anza mstari wa 31. Biblia inasema,
Danieli 2:31, neno la Mungu linasema, wewe e mfalme uliona, na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha.
endelea, ndio maana sijaweka mwisho.
32. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mkono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba. 33. Miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. 34. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. 35. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukawavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mikubwa, likaijaza dunia yote. 36. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tunaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. 37. Wewe e mfalme, o mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbingu amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu. 38. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako.
Haleluya. Amina.
Amen.
Sasa nimeanza mstari wa 31, lakini wewe anza mstari wa kwanza tu mpaka mwisho. Amen. Alivyoifasiri Daniel, alimkumbusha Nebukadneza ile ndoto. Katika fasiri alimwambia, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mfalme wakati ule, dhahabu iliwakilisha ufalme wa Nebukadneza, Babeli, ufalme wa Babeli. Ukiendelea katika sura ya 3 utaona ya kuwa Nebukadneza aliondolewa katika ufalme. Amina. Na mtoto wake Belshaza ama Belshaza akawa mfalme. Amina. Na ndipo naye akaota ndoto. Katika Danieli 5, soma Danieli 5 yote, lakini kuanzia mstari ule wa 25 Danieli anatoa maana ya mene mene tekeli na pelesi. Soma hiyo. Kwa hivi Nebukadneza ameacha ufalme kwa mtoto wake. Baada ya hapo ufalme huo unaondolewa. Na Biblia inasema badala ya Babeli ni Uajemi na Umedi. Ndio maana Biblia inaandika katika Danieli 10, katika Danieli 12, mfalme wa Uajemi. Maana yake alikuwa ni mfalme wa dunia yote, Sio kwamba ilikuwa tu sehemu ndogo, ni kwamba wakati huo Uajemi ilitawala dunia yote. Umefika pale Danieli 5, ndiyo Biblia inasema tunataka kuona mpinga Kristo atatokea wapi. Haleluya.
Amen. Danieli 5:25, neno la Mungu linasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekel na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameusahau ufalme wako na kuukomesha.
Soma vizuri.
Naomba nirudie. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. 26. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. 27.
Kwa hivi maana yake ufalme ule wa Babeli wa Nebukadneza aliyepewa mtoto wake Belshaza umefanyaje?
Umekomeshwa. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. 28. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivi tunaona falme imepita ya Babeli, zinakuja nyingine falme mbili, Uajemi na Umedi. Na ndugu zangu, hizi falme zote ni za, niseme ni za kipepo. Babeli ndio maana baadaye katika Ufunuo tutaona Babeli mkuu ama Babeli yule mji mkubwa. Amina. Zote hizi ni za kidunia, zote hizi ni za kipepo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi baadaye unakuja Umedi na katika tafsiri ninaomba nirudi kwenye Danieli sura ya 2. Twende taratibu kwa sababu wakati mwingine tunafundisha kwa haraka sana tukitaka tumalize, alafu mtu akiulizwa swali huko mtaani hawezi kujibu. Hawezi kujibu. Tunataka tuyajibu maswali ili wale wanaoingia Roman Catholic tuweze kuongea nao kwa upendo. Hivi wanasema huyu Eliasaph Mattayo anajidaia nini? Yesu tu. Hamna kitu kingine. Na wale wa upande mwingine pia tuwaambie anayowapasa. Haleluya. Sasa naomba nianze kusoma mstari wa 39. Soma pamoja nami Danieli 2 naanza 39. Biblia inasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Baada ya zamani zako wewe Nebukadnezar. Amina. Ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, yani wa fedha, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba, utakaoitawala dunia yote. Kwa hivi ufalme Wa pili ni Umedi. Ufalme wa tatu Uajemi. Na ndio maana nasema Biblia inapoandika katika Danieli 10:11 ya kwamba mfalme wa Uajemi alimzuia malaika aliyekuwa na majibu ya Danieli. Uajemi hapa, huu ufalme ni wa dunia yote. Mstari wa 40. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika na udongo wa matope. Haleluya. Sasa ukishuka hapo, Biblia inasema, inamtaja Yesu. Nani ameona Yesu baada ya mstari wa 42? Tuitafsiri, twende taratibu hapo. Haleluya. Ngoja tusome alafu umone Yesu anavyotajwa hapa, ndipo tujue ya kwamba ufalme wa chuma ni ufalme wa Rumi. Ni ufalme wa Rumi. Biblia inasema 43, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganywa na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele. Katika utawala wa chuma uliochanganyika na, ndipo ambapo Mungu atausimamisha ufalme wake wa milele. Na ufalme wa Yesu Kristo ni ufalme wa milele ni ufalme wa Yesu Kristo. Haleluya. Nami naomba tusome Luka 2. Luka sura ya 2. Unajua wakati Yesu anakuja, wakati Yesu anazaliwa, wakati Yesu anazaliwa duniani, kulikuwa na ufalme. Ulikuwa ni ufalme gani? Nani aliyemuua Yesu? Warumi. Waliomsulubisha Yesu ni Warumi. Ndio walikuwa wanatawala dunia nzima. Kina Pilato, kina Herode walikuwa wanaitumikia serikali ya Kirumi. Biblia inasema,
Amri ilitoka kwa Kaisari Augustino ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu.
amina,
Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu.
amen. Nataka kuthibitisha ya kwamba Rumi ilikuwa inatawala dunia. Unajua Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu hawezi hata kuamuru Kenya wapige wafanye sensa, hawezi. Hawezi hata kuamua Burundi kwamba wahesabiwe, anaweza.
Hawezi. Hata Joe Biden wa Amerika hawezi akaamuru Uingereza wafanye sensa. Sio tu Uingereza, hawezi hata akaamuru akatulazimisha Watanzania tufanye sensa. Kwa hivi yeye ambaye alikuwa na mamlaka ya watu wa dunia nzima wahesabiwe, maana yake ni mtawala wa dunia. Haleluya. Ni utawala wa chuma, utawala ambao utafuata. Maana baada ya hapo hakuna taifa ambalo limetawala dunia tena. Amen. Hakuna hata leo. Lakini Biblia inasema upo utawala utakaokuja, utatawala dunia. Utawala huo utaongozwa na chuma, utaongozwa na chuma na udongo. Amen. Chuma ni Rumi. Tutaona ya kwamba udongo ni mataifa yale 10 yakiongozwa na Amerika. Maana mpinga Kristo ili atokee lazima mataifa makubwa ya sasa, Amerika, Russia, China, Ujerumani, Italia, Uingereza, Iran, zilete dunia kuwa kitu moja. Tutaona baadaye ya kwamba huo udongo, Biblia inasema ufalme huo utagawanyika, chuma na nini na udongo. Udongo utasaidia chuma. Mataifa makubwa sasa hivi yataisaidia Rumi ama yataisaidia Italy katika kutawala tena dunia. Haleluya. Kwa hivi chuma ni Rumi na udongo, kama tutakavyoona, Biblia inasema mpinga Kristo atakuwa na pembe ngapi? Tutasoma. Amina. Atakuwa na vichwa 7 na pembe 10. Haleluya. Kwa hivi nilitaka tuirudie hii ndoto tujue ya kwamba unakuja wakati kutakuwa kuna serikali na mtawala mmoja duniani. Huo wakati utakuwepo katika kipindi cha dhiki kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi yeye atatoka Rumi na ishara tayari inaonekana. Unajua hakuna dhehebu jingine ambalo lina kiongozi wa dunia kama ilivyo Katoliki, wala hakuna dini ambayo ni dini halafu unaona inajichanganya kwenye serikali. Unasikia Tanzania kuna balozi wa Vatican, kuna balozi wa Papa Tanzania, kuna balozi wa Papa Kenya, kuna balozi wa Vatican Afrika Kusini. Yaani dini alafu humo humo ina utawala wa serikali. Au unafahamu hivyo ya kwamba kuna balozi wa Vatican Tanzania, wa Vatican Kenya? Yaani maana yake balozi wa Papa. Katoliki ni dini lakini ni serikali. Nguvu hiyo inatoka upande wa pili. Haleluya. Kwa hivi tayari maandalio yapo. Na ndio maana mimi huwa napata shida sana. Unajua mambo haya ya siasa, mambo haya ya umoja wa madhehebu, mambo haya ya umoja wa dini. Unakaa Na kardinali hapa, baada ya kardinali shehe mkuu, alafu nakaa na Bohora na Bahai, alafu anaanza kardinali omba, anafuata Bahai omba, anafuata Buddha omba, anafuata sijui Roman Catholic Teki omba, anafuata Pentecoste omba, alafu anasema Mungu ni mmoja. Mimi hapo napata shida kweli. Mambo kama hayo sijui nitayakwepaje, nitayakwepa tu. Kwa hiyo una heri sana Rehema. Mnakumbuka alisema nini siku ile? Haleluya. Mungu ni mmoja wa kweli, lakini madhehebu yanaabudu miungu. Yapo madhehebu yanaabudu miungu ambayo ni mungu wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hili, hatutaweza kumtambua mpinga Kristo kama hatujamtambua Yesu. Hatutaweza kumjua mpinga Kristo kama hatumjui Yesu. Tatizo kubwa la Wakristo ni kwamba hawamjui Yesu Kristo. Ni Wakristo lakini hawamjui Yesu Kristo. Na kama wewe ni Mkristo na haumjui Yesu Kristo, huwezi kumtambua mpinga Kristo, kwa sababu kwa sasa haonekani katika mwili, kwa sasa ni roho. Ni kwamba wakati Mungu anamtuma Yesu Kristo, hii ni siri kubwa, kuja duniani, upande wa pili wa shetani nao ulipanga kuleta kitu ambacho kitawafanya wanadamu wale wanaomwamini Yesu waendelee kuingia katika madhabahu, kwenye madhehebu, kwenye makanisa, wakidhani wanamwabudu Yesu Kristo, lakini hawamwabudu Yesu Kristo, wanamwabudu shetani. Narudia tena, tunapoongelea mpinga Kristo, ni roho ambayo shetani ameipanda duniani ili wanaomwamini Yesu Kristo waingie makanisani, waingie kwenye madhabahu wakidhani wanamwabudu Mungu wa kweli, huku wakimwabudu shetani. Haleluya. Na ndio maana Yesu Kristo, na Biblia inasema katika Agano Jipya, hata sasa roho ya mpinga Kristo inatenda kazi. Kazi yake kubwa ni kwamba mimi na wewe tuabudu miungu, na tukishaabudu miungu hatutamwona Mungu wa kweli. Tuingie kwenye madhabahu za giza tukidhani kwamba tunaabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Kwa hivyo mjue sana Yesu Kristo. Usipomjua Yesu Kristo, hutaijua roho ya mpinga Kristo ama roho ya shetani. Naomba tusome andiko hili, twende taratibu. Timotheo wa kwanza 3:16. Timotheo wa kwanza 3:16.
Timotheo wa kwanza
Ndiyo.
3:16.
Nataka tumwangalie Yesu Kristo. Biblia inasema nini kuhusu Yesu Kristo, na Biblia inasema nini kuhusu mpinga Kristo? Na neno la Mungu linasema siri ya Yesu, siri ya Kristo. Mungu alijifunua ndani ya wanadamu kwa siri kubwa. Ndio maana sisi tunasema Yesu ni Mungu, wao wanasema Yesu sio Mungu. Jinsi ambavyo Mungu alijifunua kwetu kwa njia ya Yesu Kristo Ndivyo ambavyo shetani naye yumo ndani ya mpinga Kristo. Biblia inasema,
Timotheo wa kwanza 3:16, neno la Mungu linasema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
haleluya.
Amen.
Hili ni andiko tu la kuambia watu ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Hii ndio siri. Mungu alidhihirishwa kwetu katika Kristo. Amina. Na kama Mungu alijifunua, alikuja duniani mwenyewe, yeye mwenyewe alikuja duniani, lakini alikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema nini kuhusu mpinga Kristo? Soma Yohana 5:43. Kwa hivi tunasema Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu katika mwili. Ukitaka, kwa hivi Mungu amewahi kuishi duniani katika mwili. Mungu amewahi kuishi duniani katika mwili. Yesu Kristo ni Mungu katika mwili. Na Yesu alijua roho ya mpinga Kristo ama mpinga Kristo atakuja. Aliwaambia wanafunzi wake, aliiambia Israeli, Yohana 5:43. Karibu.
Yohana 5:43, neno la Mungu linasema, basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. 44. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa.
Umesoma sura gani?
Yohana sura 6. Samahani. Yohana sura
Ndiyo.
5:43. Neno la Mungu linasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Sikia taratibu. Mimi Yesu Kristo nimekuja kwa jina la Baba yangu. Kwa hivi, kwa tafsiri nyingine, Yesu, unajua tunapoisoma Biblia twende taratibu. Yesu ni jina la Mungu. Nani ameelewa kwamba Biblia imeandika ya kwamba Yesu ni jina la Mungu? Haleluya. Si ndivyo Yesu anavyosema kwamba Yesu ni jina la Mungu. Nimekuja kwa jina la Mungu. Endelea.
wala ninyi hamnipokei.
Wala ninyi hamnipokei. Ndiyo.
Wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Haleluya.
Amen.
Mwingine kwa jina lake. Haleluya. Mwingine kwa jina lake mwenyewe mtampokea. Yesu alijua itaibuka roho ya mpinga Kristo ama mpinga Kristo atakuja na atapokelewa. Amina. Kwa hivyo Yesu huyu mwingine atakayekuja kwa jina lake yeye mwenyewe Jina la kibinadamu. Yeye atakuwa mtu, atapokelewa. Na Biblia inaposema atapokelewa ni kwa sababu kuna mambo ya kidunia ya kimwili ambayo atayasimamia ya kiutawala. Na unajua Wayahudi waliamini ya kwamba Yesu Kristo atazaliwa. Moja, atazaliwa na bikira. Mbili, atawaokoa watu wake kutoka na dhambi zao. Tatu, ataweka ufalme wake duniani. Ndio maana wakati Yesu akiwa duniani walitamani angekuwa mfalme wa kimwili wakati ule, lakini majira yake yalikuwa hayajafika. Upo wakati Yesu atakuwa mtawala wa kimwili duniani baada ya dhiki kuu, ile miaka 1000. Sasa huyu ajaye kwa jina lake mwenyewe anapokelewa kwa sababu pia anakuja kiroho na kimwili. Biblia inasema katika Yohana 12:31 ya kwamba shetani ndiyo mkuu wa ulimwengu. Biblia inasema katika Wakorinto wa pili 4:4 ya kwamba shetani ni mungu wa dunia hii, na watawala wa dunia hii ili wapate mamlaka, ili wapate ufalme huo, wanaupata kutoka kuzimu. Wanaupata kwa nguvu za kipepo, wanaupata kwa nguvu za Freemasonic. Haleluya. Mwingine atakuja kwa jina lake mwenyewe, huyo mtampokea. Yesu alikuwa anaongea kuhusu mpinga Kristo. Haleluya. Lakini tusome sasa Wathesalonike wa pili 2:8. Kwa hivyo tukisoma kwa jina lake mwenyewe, maana yake mpinga Kristo. Kwa jina lake mwenyewe maana yake mpinga Kristo. Umefika Wathesalonike? Haleluya. Wathesalonike wa pili 2. Wathesalonike wa pili 2. Anza mstari wa 3 utaenda hadi mstari wa 7. Tunaongelea siri ya mpinga Kristo. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hata ule wa 7.
Amen. Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema mstari wa 3, mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, ukafunuliwa yule mtu wa kuasi.
Biblia inasema ndio. Subiri kidogo basi. Twende taratibu. Biblia inasema kuhusu siri ya mpinga Kristo. Siri ya mpinga Kristo. Kwa hivi hapa tunaweza tukapata hata majina ambayo Biblia inamwita huyu mtu ambaye ni mpinga Kristo. Moja, mtu mkengeufu. Endelea mbele. Kafunuliwa usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Anaitwa mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu.
anaitwa mwana wa uharibifu,
4. Yule mpingamizi,
pingamizi, anaitwa pinga.
Mpingamizi ajinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
Haleluya. Maana yake ni kwamba kama anajiinua juu ya kila kitu kiitwacho Mungu nachoabudiwa, maana yake anahitaji kuabudiwa. Amina. Hujamaliza, endelea.
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu.
Twende taratibu. Anataka kuabudiwa, na Biblia inasema hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la ni hivi.
Mungu.
Maana yake ni mbili. Moja, hata wakati wa leo ipo madhabahu, yapo makanisa ambayo watu wanaingia, lakini ameketi shetani. Ameketi nani? Shetani. Na watu wasijue. Kabla hata wakati ule wa miaka 7 ya dhiki kuu, ambapo atajionyesha wazi wazi ya kwamba yeye ni mpinga Kristo. Sasa hivi anaabudiwa. Ndio Biblia inavyosema, atataka kuabudiwa kama Mungu. Na hakika nakwambia anaabudiwa. Kama watu wanaingia kule Kivure tu, wanaingia wanaenda kuosha miguu kwenye kisima. Kama watu wanaingia kwenye madhabahu wanasema wanaenda kula keki ya upako. Kama watu wanakwenda mahala kununua sabuni, kama hapa mkiingia mnauziwa sabuni. Ni mtu anayeingia katika hekalu, katika madhabahu, lakini anamwabudu shetani. Endelea.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. 5. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi na naliwaambieni hayo? 6. Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Haleluya. Hebu soma mstari wa 9.
Wa 9 inasema, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, na uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Amina. Kwa hivyo haya ndio yanayotokea. Anasema anavyotenda ni shetani na ishara zake ni za ajabu, lakini za uongo. Lakini za uongo. Soma Wakorinto wa pili 11. Tunaongea kuhusu mpinga Kristo. Ningependa tumuelewe mpinga Kristo, na tusisubiri ya kwamba hata wakati ule uje tumjue kwa kumwona amekalia kiti. Yupo leo, maana ni roho, na Biblia imempa majina mengi: pingamizi, mwana wa uharibifu, mtu wa kuasi, kengeufu na majina mengine mengi. Atafanya ishara kama vile shetani, maajabu lakini ya uongo. Na Biblia inasemaje? Wakorinto wa pili 11.
Biblia inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Amina.
Endelea, mstari wa 15.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Biblia inasema hivi, Paulo anawaambia Wakorinto, shetani, yeye shetani huwa anajigeuza kuwa malaika wa nuru.
Nuru.
Kwa hivi hata wanadamu ambao wanamtumikia shetani nao watajigeuza kuwa wachungaji wa Mungu aliye hai. Sijui kama tafsiri umeipata hiyo. Hebu soma tena mstari wa 15. Oh, mstari wa 14 na wa 15.
15.
Twende taratibu.
Neno la Mungu linasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao
Watumishi wa shetani nao,
wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
yani wajigeuze watumishi wa Mungu. Kwa hivi mtumishi wa shetani ameanzisha dhehebu ama huduma ya kipepo, na yeye anaitwa mchungaji, anaitwa nabii, anaitwa mtume wa Yesu Kristo. Biblia inasema si ajabu. Haleluya. Sasa.